Basi bwana, shughuli ilianza, katengeneza dawa pale tayari.
Mhm.
Nikamwambia hapo unanichanja, sema hapa na hapa.
Mm.
Nikamwambia ha, kwenye hapa na hapa ni tatu tu, haina shida.
Mm.
Ilikuwa shughuli kunishika mwili, shughuli.
Kwa nini?
Yule jamaa alinishika pap, ile kunishika tu hivi, yule jamaa alisukumwa na kitu kimoja mpaka ukutani akaenda kujigongesha.
Mm. Mm. Mm.
Yule jamaa alonishika ambao ndo mfanyakazi wake, sio kwamba nichanje.
Okay.
Ha, akasema nini?
Mm.
He, akasema da, I say mimi simuwezi huyu, siwezi, siwezi.
Mm.
Ha, siwezi. Mwili wa huyu hauguswi, siwezi. Haya, haya, haya.
Mm.
Nimeumia. Akasema pole. Au wewe umemsukuma? Nikamwambia mimi sijamsukuma.
Mm.
Akasema hajanisukuma.
Mm.
Mimi niko nyuma yake, yeye yuko mbele, kanisukuma vipi? Yeye hajanisukuma.
Yeah.
Nashangaa tu. Akasema wewe utakunywa, ulikunywa pombe bana. Jana ulikunywa pombe bado iko kichwani. Nasema hapana.
Mm.
Mimi mbona niko vizuri. Huyu ni wangapi kumchanja? Mimi nishachanja watu wangapi toka asubuhi.
Yeah.
Huyu ndo ananishinda. Afu hii hali haijawahi kufanyaje?
Mm.
Kutokea. Ni nini lakini?
Mhm. Mm.
Yule akaanza kucheka sasa. Akacheka akafurahi. Akasema wewe fulani, hebu waambia hali yako basi wakuruhusu.
Mm. Okay.
Nikaambiwa niruhusu. Mbona mimi nimejikubali? Akasema a, kuna hali yako wewe unayo.
Mm. Mm.
Ni ngumu kushika mwili wako.
Okay.
Nikasema hiyo hali sasa mimi naifanya. Akasema a, unaongea hata kama usiposema hapa kwa sauti, sema kimoyo moyo.
Mm. Mm.
Hebu omba, omba basi hata mizimu ya kwenu. Nikamwambia mizimu, mizimu inasikia vipi mizimu?
Mm.
Nikamwambia mimi mizimu siwezi kuomba mizimu. Mizimu ni kitu ambacho kimekufa, nini nianze kuomba mizimu? Yaani hiyo kitu nikasema siwezi na sijai kuomba mizimu, mimi sijafanyaje?
Mm. Yeah.
Sijawahi kufanya hicho kitu. Sijui unanielewa.
Mm. Yeah.
Sasa itakuwaje?
Mhm. Kwaje?
Itakuwaje mimi nianze kuomba?
Yeah.
Akasema unaomba tu, nikufundishe. Nikamwambia eh.
Mm.
Akasema unasema mfano wa mababu waliokufa kwenu fulani fulani, naomba mniachie. Lakini sio mababu. We, kuna hali basi mwambie hiyo kitu, mwambie wewe kitu wewe. Taja mababu vile vile na huko kwenu, afu fanya na kuna kitu fulani mimi nakiona.
Mm.
Iambie hiyo hali basi naomba niache.
Mm.
Tukuchanje tu tumalize ida, afu chale tatu tu. Chale tatu zitatusumbua mpaka sasa hivi ese. Muda unaenda na watu kibao wanatusubiria.
Mm. Mm.
Nikaambia ha, basi sawa. Akasema lakini kabla yote ngoja nikuchanje mimi. Alichukua wembe kunichanja. Alirushwa.
Alirushwa pia?
Ehe, alirushwa. Alafu mimi nilikuwa mkali ghafla nilinyenyuka. Nikamwambia hakuna. Akasema oho. Kanyenyuka na yeye tena. Yeye mwenyewe ndo kasema. Akasema fulani akana mtaji yule mwenzi. Ah, tutaweza hii shughuli. Huyu huyu.
Mm.
Kuna yule jamaa akasema kwanza mimi natetemeka mpaka sasa hivi mgongo unaniuma nilivyorushwa ukutani.
Mm.
Akasema huyu dada huyu mwili wako kweli nimeamini ni msafi.
Mm.
Yaani mwili wake ni msafi.
Mm. Safi. Mm.
Nikamuuliza kwani dawa yako chafu? Akasema ah, sio chafu. Ni dawa tu. Sema mwili wako hautaki tena pata dawa pia.
Yeah.
Sasa utaponaje nayo mambo ya huko nyumbani ulivyosema?
Mm.
Itaponaje sasa?
Yeah.
Tunaomba kwa kweli ichukua muda mrefu, ilichukua kama muda, yani hata lisali lilikuwa linakatika. Mwisho wa siku alichoka. Mwisho wa siku akasema sasa I say niturudi pale pale iombe basi hiyo hali.
Mm.
Huwezi amini nilitulia.
Mhm.
Nikaanza kuongea kisirisiri, nikatulia nikasema we hali wewe.
Mm.
Sijui nani huko. Sijui kama kuna kitu kinacho mnanifanya mimi mwili wangu usishikwe. Toka basi, niache.
Mm.
Mimi nimechoka nataka dawa hii.
Mm.
Huwezi amini baada ya kumaliza nikamwambia tayari.
Mm.
Alinishika bila tabu yote na alinichanja.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa baada ya kunichanja,
Mm.
siku ya pili yake niliondoka.
Uliondoka kurudi kwenu.
Kuelekea nyumbani, kurudi nyumbani.
Okay. Yeah.
Kanipa nini? Akasema dua ile kila kitu tayari, mambo kila kitu, we rudi nyumbani, vitu kama hivyo.
Mm.
I say
Mhm.
nilivyo, lakini pale mimi nilishangaa.
Mm.
Kulikuwepo na mwenzetu mmoja na yeye inaonekana ni mtu wa yani yule jamaa ni mtu wa kutembea tembea sehemu.
Mm.
Sijui unaelewa, ni mtu wa kutembea tembea sehemu.
Mm. Mm.
Kama kuna machali alianza kumcheza, yani kama akasema unajua kuna hali fulani mimi hapa naiona hapa sehemu si sahihi. Alitamka.
Okay.
Akasema naona kuna hali, sijui tumekosea wapi, na afu sijui tumekosea wapi, kama mbona kama roho inakataa, lakini aliishia vile.
Mm.
Niliwaza vile baada, yani nilikuja kukumbuka ile mtu, ile story tulikuwa tumekaa na wenzangu na ule baadhi ya ule mtu wetu mmoja vile.
Mm.
Na baada ya mimi kurudi nyumbani, siku ya kwanza tu kutua nyumbani hivi kurudi, nililala siku ile ya kwanza.
Mm. Mm.
Nilikutana na matukio.
Matukio gani?
Matukio, unajua kwanza nilivyofika hivi, ile hali sasa iliyoniacha kule, wakasema ha, umerudi eh?
Mm. Mm.
Utaona cha moto sasa, ulikotoka huko ndo utaona vizuri.
Okay.
Sisi hatukusaidii.
Mm.
Na safari hii Utaona. Nikanyamaza tu, lakini hali ilinijia usiku wakati naanza kulala. Japo nikawa nimeswali, nikamaliza, nikataka kulala.
Mm. Mm. Mhm.
Basi ile hali ikanitokea ikaniambia hivyo.
Okay.
Nikasema sijui vipi, huwezi amini, nililala usiku wa kwanza.
Mm.
Nililala ndoto, niliota yule jamaa,
Mm.
yule ustazi, kapika chakula.
Mhm. Mm.
Chakula kile akaniambia tule.
Mm.
Mimi niligoma.
Mhm.
Nikakataa, kanilazimisha sana, nikamwambia mimi nikagoma. Afu niliota kuna watu pale pale wapo na yeye yupo yule jamaa.
Mm. Mm.
Mimi niligoma. Akawa ananibembeleza, si unakumbuka nilikwambiaga kitu kwamba naomba unigawie nguvu yako kidogo?
Mm.
Sasa naomba uniambie tukila ugali huu pia unipe ile nguvu, yani kwenye ndoto.
Mhm.
Na kwenye ndoto sasa, lakini kumbuka kwenye story nilikwambia, si ndio?
Yeah, yeah,
Nilisema kwamba aliniambia hiyo nguvu yako inabidi na mimi ningeipata kidogo.
yeah.
Lakini ile siku niliota ile ndoto, sikuielewa elewa.
Mm.
Ndoto zilikuwa kama tatu hivi. Hiyo ndoto nyingine ilikuwa vile nimeota ule jamaa, kuna chakula ugali pale, alafu kuna watu sio walikuwa wananibembeleza, unajua natakiwa utupe kidogo, sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Nikawa nashangaa sana, lakini nikamwambia sitaki. Afu wewe kwa nini unanifuatilia? Nikamwambia si nishakuacha, kwa nini unanifuatilia nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Nikamwambia yule jamaa.
Mm.
Basi pale pale kuna ndoto nyingine niliota.
Mhm.
Niliota hiyo ndoto eti nasafiri.
Mm.
Nasafiri, kwa kweli niliona maajabu sana katika maisha yangu. Ndoto zangu zote sijawahi kuota kitu na sijawahi kupanda treni, lakini niliota treni.
Mm. Umepanda train.
Ehe, nimepanda treni watu wengi, ile treni hilo treni watu wengi sana, yani tunakoelekea sijui wapi, lakini sikupanda.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nilifunga begi zangu tayari kwa kusafiri.
Mm. Mhm.
Ni treni zinapita, muda wa treni ikawa umefika.
Mm.
Mimi nikaingia chumba fulani hivi, kuna mama moja hivi alichukua kitu changu, afa kama amenichelewesha, treni ikapita, begi nikaachwa pale.
Mm.
Wengine wenzangu wote wakapa.
Wakapanda.
Na nilichoshangaa wale waliopanda ni wale wale wenzangu wote ambao tulikuwepo kule kwa ustazi, wote wote nawafahamu na tulikuwepo pale kwenye stendi.
Ah, okay.
Sijui umenielewa. Wale wote ambao tulikuwepo ile sehemu, yani wote kama nao wajua wote tulikuwepo pale, lakini wao walifanikiwa kupanda.
Nakuelewa. Mm. Mm. Mm.
Mimi nilibaki, nililaumu sana, nikabaki.
Okay.
Kwa kweli story ile ndoto nilishtuka, sikuielewa yale mauzauza.
Mm.
Kwanza niliota ndoto hizo, nimeota yule jamaa, afu nikaota ile ndoto na treni, afu sijawahi kupanda treni kwenye maisha yangu, sijui umenielewa.
Mm. Na train. Mm. Yeah. Mhm.
Basi
Mm.
nikaamka. Katika kuamka nilifikiria sana mambo mengi sana, nilipata mawazo makali sana.
Mm. Yeah.
Nilipata mawazo makali sana.
Mhm.
Basi baada ya hapo, usiku uliofuata wa siku ya pili yake ilikuja ndoto tena ile ile ya treni ikajirudia, lakini ni kituo kingine.
Mm. Ikajirudia.
Kile kituo nilikuwa na watu nisiowafahamu.
Okay. Mm.
Treni ikawa inakuja pale, ile treni kuna mtu akatokea akasema huyu hafai kupanda hii treni, atatuharibia mambo yetu tunakoenda.
Okay. Mm.
Wakapanda wenzangu, mimi nikaachwa pale.
Mm.
Hapo hapo nilipotoka nikawa natembea, nikakutana na wamama fulani hivi wengi.
Mm.
Wale wamama wameloa damu, wanakula nyama za watu, afu nyama zenyewe ni watoto wachanga, wanawakatakata na wanachinja mbele yangu, roho inaniuma. Wakasema inakuuma nini na wewe unatakiwa ufanye hii kazi.
Mm.
Mbele kidogo namuona ule jamaa ule usta.
Ustazi.
Kweli ni yani nikawa nachanga, yani ile ndoto ikawa vile nikawa nilipiga kelele, nikafanya mama.
Mm.
Yani ile sinia la nyama lile likawa limedondoka chini pa.
Mm.
Wewe umeona, umepiga kelele yako mpaka sinia limefanya limedondoka, ule mama wananifokea.
Mhm.
Basi hapo hapo tena wakanipa, wakasema chukua kisu hiki, mchukue mtoto mchome tumboni, utumbo utoke, sijui ufanyaje.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikataja Mungu, nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikijikuta nikashtuka.
Mm.
Sijui umeelewa, nikashtuka ndotoni, nikajikuta natetemeka, natetemeka, natetemeka vibaya mno.
Nakuelewa.
Nimeshtuka usiku, lakini kwa kwenye usiku wa saa 10 hivi, natetemeka mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa muda huo redio yangu mimi ya chumbani nalala nayo inasoma dua, huwa nakesha na dua muda wote inasoma usiku ule kunakesha.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini niliwaza sana.
Mm.
Kwa nini kila ndoto ninaoota na muota yule jamaa pia yupo?
Hizi ndoto za nyama watu sijui nini sijawahi kuziota katika maisha yangu, bali nishawahi kuzisikia kwa watu sijui nini hivi mauzazi ametoka. Yaani nilianza kuwaza, nilikosa amani Davista toka nimerudi. Na ile siku ilikuwa siku ya ngapi, naota tu matukio ya ajabu, matukio ya ajabu, matukio ya ajabu. Siku nyingine tena ndoto ikaja tena. Ehe.
Ndoto gani ikaja?
Ikaja tena ndoto nyingine tena. Nikaja watu wakanifuata mpaka nyumbani. Ni ndoto hiyo.
Watu wakakufuata mpaka nyumbani?
Wameshika mapanga. Wameshika mapanga huku wameloa damu vile vile, wanakula nyama za watu. Wananifukuza na yale mapanga. Tulifukuzana. Nilikimbia, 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 ni sehemu ndefu, nilichoka, nilikimbia. Yaani mimi naruka kweli kweli, naruka, wale watu wananifukuza, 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 yani tunafukuzana kweli kweli. Mwisho wa siku nakumbuka niliingia kwenye kanisa, ilikuwa ni kanisa ile nakumbuka. Alafu ni kanisa ambao kama nalifahamu hivi, naendaga hiyo sehemu kama kwa ule mtu anaoitwa kwenye maombi. Nikajikuta kama niko sehemu ile sasa.
Okay.
Nikamkuta ule mchungaji kwa mle sio anaandaa nini, anasoma Biblia, kitu kama anasoma Biblia amekaa. Nikafungua mlango kwa spidi nikaingia, wale watu wote wakaishia mlangoni, wanashika nyama zao na damu zao na mapanga yao. Wako pale. Wako uchi alafu. Wengine wamebeba vitu vya kuwekea damu, wana damu zao zimewekwa damu zao, hizo damu zimebeba damu zao, kila mtu kabeba kibula damu kabeba. Basi wakaishia mlangoni. Wakasema unafikiri hutotoka au utatoka tu. Huwezi amini. Nikawa namtikisa yule. Kuna hali fulani. Nikamwambia sisi hatukukua. Wakati nakimbia, nafukuzana kabla sijafikia ile kanisa, yule mtu aliniambia hali, ikaniambia unakimbia eh? Kumbe unaogopa leo unaanza kukimbia, leo msaada wako uko wapi? Na unakumbuka tulikwambia Mungu akikuacha nani atakusaidia? Leo unakimbilia kanisani. Na huyu mchungaji kumbuka siku ulikutana naye, ulikosa hata kumuaga, hata angekuombea na ile sehemu angevunja ile roho wala usinge nenda. Lakini tulikwambia nenda hata kwa shehe wako mwambie ule ambao umezoeana naye anakuambiaga du uligoma ulikataa. Leo unaenda huku inaniambia nakimbia, leo nakimbia wapi? Rudi. Inaniambia rudi. Wewe unaweza kupambana mwenyewe, rudi. Mimi nakimbia, nasema basi nisaidieni, naongea nisaidieni, nasema yule mtu hatukusaidii, wewe tulia hivyo hivyo. Lakini sauti naisikia, wingu linatetemeka, yani kama wingu linatembea, yani kuna mtu anasikika kutoka kwenye wingu juu. Mtu anaongea lakini yuko ndani ya wingu kule kule ananiambia. Leo yani leo hivyo hivyo, leo una nini? Unakimbia. Hatutafanya nini? Hamna mtu wa kukusaidia. Leo unakimbia kwa huyu mchungaji utaona kama atakusaidia. Huwezi amini hivyo ingia mle ndani.
Kanisani.
Nilimkuta mchungaji kakaa anasoma Biblia yake. Na wale watu walishia mlangoni wakasema unafikiri hutatoka huko? Utatoka tu. Natetemeka namtikisa mchungaji. Mchungaji ananiangalia tu. Vipi? Nikamwambia mchungaji, niombee basi. Hata wewe unashindwa kuniombea. Nikuombee nini? Wewe ulisafiri wewe? Ananiambia mchungaji, wewe ulisafiri. Sasa kama ulisafiri, afu ulisafiri hukuaga kwa urasmi, kwa uzuri. Wewe kama hukuaga kwa uzuri, sasa unataka leo nikuombee nini? Mimi sikuombei, na mimi hali yangu imekataa, sikuombei. Nikaanza kukumbuka, naanza kuambia jamani, wewe unaye mimi sasa kule sikuna mabati bwana, yani nitoke nje, naanza kuchungulia sana, chungulia madirishani, mlangoni kuna wale watu wanasubiri na mapanga, wale walioloa damu wale. Kwa kweli mwisho wa siku mchungaji alisema basi nakusaidia. Alinyenyuka, alinyosha mkono wake kule mbele, akawakemea, akaanza kukemea sasa kwa jina la Yesu, sijui jina la Yesu. Wale watu wakapotea, wakakimbia. Yule mchungaji akaniambia, unajua wewe ulichokosea, usimwache Mungu siku nyingine. Ulikosea pakubwa sana na umekosea katika vitu vingi. Yaani kila mtu hapa kakuacha. Unajua alisemaje? Asili ya nyumbani kwenu imekuacha na hata Mungu pia naye kakuacha.
Kwa huko mwenyewe.
Uko mwenyewe.
Okay.
Basi nikaanza kurudi nyumbani, akaniasa pale, kweli nilitetemeka. Nilishtuka kwenye ile ndoto. Baada ya kushtuka nilijikuta ni asubuhi saa 11:30 asubuhi. Baada ya kushtuka kwa sikufanya lolote lile. Nilichokifanya kitu cha kwanza pale, natetemeka, sina amani. Nilipiga mswaki, nikavaa nguo, sikuenda hata kwenye shughuli zangu. Nilienda, nilimpigia simu ule mtumishi.
Yule mchungaji.
Nikampigia simu, halo. Vipi mbona asubuhi? Wewe fulani? Nikamwambia ndio. Vipi safari yako umerudi? Nikamwambia nisharudi. Mbona? Unasemaje? Nikamwambia sijui utakuwa uko wapi jamani. Naomba unisaidie. Akasema naenda kwenye kipindi kwenye redio. Huwa ni mtangazaji pia.
Nienda kwenye kipindi, mimi sasa hivi na kipindi, nikamwambia jamani, jamani, nasaidie mimi. Mambo yako yale nini, wamekuja tena vipi? Wewe hujui hata kuswali, si unaswali nini? Yaani kama ananikataa na heje kutokea. Nikamwambia nisaidie, nakuja huko huko. Akasema labda kama utaniwahi, maana hapa time sasa hivi nafanya na drive naelekea ofisini kule kwenye station ya redio, naenda kwenye maombi mimi na kwenye kipindi changu.
Okay.
Basi na mimi nilikazana kweli, niliondoka, nilienda mpaka nikamfuata. Kunifuata kweli tukaongea, nikamwambia sitaweza kukusimulia mambo mengi, ila safari yangu nilienda sio nzuri. Kuna hisi kuna kitu nimemkosea Mungu. Naomba yani naamini Mungu ni huyu mmoja. Niombee. Akasema sitaki uniambie mambo yako, labda sio vizuri kuniambia. Uwe na amani, uwe na amani.
Okay.
Aliniombea akasema sikutaka hata kukugombea, sijui kwa, lakini nimeona nina kazi afu kipindi changu cha bado nikakazaa tu niingie kwenye kipindi. Akaniombea jamaa, akaniombea sana. Kuna mafuta kama amenipa pale ya upako yale. Akaniambia chukua mafuta, kanipa. Huu unalala nayo basi hata usiku unapaka, unavyoomba dua zako, kumbuka hata nani. Fanya sana. Mbona hivi vitu lakini kama vianza kutulia? Nikamwambia sawa. Kwa kweli niliwaza sana. Sasa siku hiyo nilianza kutafuta nitafanyaje. Kumbuka kwenye ile ndoto niliambiwa kwamba hata msaada ya kule nyumbani kwenu umeachwa. Nilianza kufikiria kwamba nilifanyiwaga mila, kuna mila nilifanyiwa.
Yeah.
Nilianza kukumbuka. Sasa ile mila watu wote hawapo, washakufa. Lakini nikakumbuka kuna mtu huyu Kuna ndugu wa bibi yangu ambao ni mkubwa yuko pale alibaki.
mmoja.
Nikasema anyway, hebu ngoja, kwa sababu hata siku ya tukio kipindi kile yule bibi alikuwepo, bibi ndugu wa bibi yangu alikuwepo. Nikapiga simu kwa babangu. Babangu yule ni babangu, ni babangu tu, ni babangu alionikuza, ni baba.
Okay.
Yule baba ni kama mwanzo wa story nilikwambia kwamba kuna sehemu mamangu alinichukua. Ile sehemu, ile sehemu ni sehemu mahali wapi? Ni hapa.
Okay.
Tulipo.
Sawa.
Si ndio?
Yeah.
Na mtu mwenyewe ushamuelewa, ushamjua.
Nishamjua sababu ulinionyesha.
Nikuonyesha hivyo. Nikampigia simu. Nikamwambia, akasema umenikumbuka? Nikamwambia ndio. Bwana, nikamsimulia, nikamwambia bwana kuna vitu vinaniandama bwana. Kuna sehemu nilienda hivi na hivi, naona kama nimekosa, nimemkosea Mungu, nimekosa vitu vingi sana. Akaniambia okay sawa. Mkome. Akaniambia mkome. Unajua Akasema unajua nyewe binti wa siku hizi hamtulii, lakini wewe kwa nini umefanya hivyo?
Anakwambia hivyo?
Nikamwambia sikujua hiyo sehemu nilioenda ni hivi na hivi. Akasema basi sawa. Nikamwambia mimi kwanza nikafanya mawasiliano kupata ile sehemu unakokwenda kwa yule mtu. Kweli kwa sababu yule ni mtu mzima sana, ana umri mrefu. Hata simu hawezi kuwa na, hata masikio pia ni ngumu kusikia, lakini hivi mpaka useme ongee sana.
Ndo nasikia.
Kuna mtu wa karibu nilimtafuta, nikamwambia nataka niongee na yule mtu. Nilienda, yule mtu alienda pale. Nikaongea naye hivyo hivyo kigumugumu. Baada ya kuongea naye yule bibi, akaniambia za siku, nikamwambia nzuri. Akaniambia wewe ndani ya mwezi wote nimekuotea vibaya alafu haijawahi kutokea. Wewe umefanya kuna mbona kama kuna kitu hapa hakipo sawa. Wewe hapo. Wewe hakipo sawa, ndoto kunayoiota si ya kawaida. Naota ndoto ambao si ya kawaida, kuna vitu yani kama napata manunguniko fulani hivi.
Yeah.
Nimekuota wewe na haijawahi kutokea umri wangu wote mpaka hii. Lakini mwezi mzima kuna ndoto zinanijia na kuona. Mpaka nikawa nasema kwa sababu muda yani kutokana na uzee hazunguka zunguka. Sema mpaka huyu uliompigia simu nilikuwa nataka nifike kwa ule ndugu yako kaka yako kwamba niulize huyu binti unawasiliana naye ni mzima, mbona nalala silali vizuri, nalala vibaya, huenda ana matatizo, huenda hata kumtu kafa, mbona sio vizuri na si kawaida yangu. Lakini leo umenipigia, nikaambia naomba unisaidie nije huko huko. Kwa kweli mimi nilifunga safari, nilifika.
Okay.
Nilipofika, nilivyomsimulia akasema nimeona. Na hata ulivyokuja, ulivyoniambia unakuja, kuna kitu kiliniambia mwache aje, msaidie, usimzile, msaidie, ni mtoto hajui chochote.
Okay.
Yule bibi ni mtu anasali sana, ni Mroma pia.
Ni Mroma.
Akasema sawa, haina shida kwa sababu ni hali, ni uchifu wetu, si ni mila zetu, ni uchifu. We ni chifu wetu, unajua we ni mtoto lakini wewe ndo we ni chifu kwetu.
Okay.
Wewe unajua ulikabidhiwa Mila yetu, wewe umevaa mavazi yetu hii ya heshima.
Mm.
Kaambia sawa. Unajua nyie mnavua hizi hali hazimstaki, mkiona hata ndoto nani hali fulani hamuipendi, mnataka muwe huru, mambo mengi, mambo mabaya. Sijui ulifanya nini. Sitaki kukujaji sana, aliniambia hivyo.
Mm. Okay.
Aliandaa vitu.
Aliandaa vitu.
Na kuna vitu alinisimulia akasema naota kuna watu wanakusumbua, naota kuna una mambo mabaya.
Mm.
Alafu naota na huyu mtu anayekusumbua pia, ila mimi siwezi, mimi sio mganga.
Mm.
Alisema mimi sio mganga, ila tuna mwenzetu mmoja ni ndugu yetu kwenye namfahamu.
Mm. Mm.
Huwa na sio mganga na yeye, ila huwa anajua mitishamba.
Okay.
Sio mganga, ila anajua mitishamba.
Yeah. Mm.
Mimi nitamuomba huyu mzee nitamuomba uende.
Mm.
Uende akakupe dawa.
Okay.
Akakupe dawa huyu mtu anayekusumbua, uende
Mm. Okay.
umalize hili swala.
Sawa sawa.
Kaambia sawa, ungekuja mbona haina shida?
Mm.
Mbona mimi naona matatizo yako yote nayaona hapa?
Yeah.
Nimeona kila kitu. Ila kwa sababu mimi
Mm.
nimeacha hata kwenda mapolini kwenda kuchukua madawa haya.
Yeah.
Siwezi umri wangu na mambo siwezi. Unajua mimi nasali muda wangu mimi nasali sana. Lakini nenda kule ule na muda ule afadhali atakutafutia.
Mm. Okay.
Sio mganga lakini ni mtu mtaalamu ambao ni mzee wa kimila na yeye.
Okay.
Utakwenda atakusaidia.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Sawa sawa.
Ila kinachotakiwa hapa nitajitahidi.
Mm.
Una hela? Nikamwambia ndio. Nenda sehemu moja mjini kanunue nguo mbili, mashuka meupe, nikurudishie kitu chako kimepotea.
Mm. Okay.
Unajua kimepotea vipi siku ulivyonyolea nywele? Kasema, unakumbuka katika story nilikwambia nilichukuliwa nywele kimeujiza?
Ah. Eh, nakumbuka.
Akasema kuna nywele hizo nywele zako ulizonazo sasa hivi ni mpya zimeota. Nikamwambia kweli bibi, hizi nywele zangu nilizonazo zina miezi kadhaa, kama miezi, yani kama zina miezi kama sasa hivi kama miezi haipungui 7.
Mm. Mm. Okay.
Akasema najua baada ya zile nywele kukuchukua ulinyoa nywele zako zote.
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Akasema hamna shida. Si nywele zako zimeota vizuri?
Mhm.
Nikamwambia ndio, ndo kama hivi zimejaa, zimekuwa tu vizuri nywele zangu. Akasema haina shida.
Mm.
Ila yule mtu alitumia mbinu moja kubwa sana. Huwezi amini, aliniambia yote.
Okay.
Akasema afu kwa sababu nyie mkishapotea mijini yenu mnakokaa, mnapotea, afu najua wewe umebeba mila.
Mm. Okay.
Usifanye hivyo. Mimi uone nasali, lakini huwezi kuacha asili pia.
Mm. Mm.
Asili sio mbaya, si hatumlogi mtu, hatufanyi chochote, ila kuna asili ambayo ilikuwepo toka ipo.
Mm. Okay.
Na hao watu ambao uko nao wewe wanaokufuata ni watu wa dini. Sijui umenielewa. Akasema ni watu wa dini.
Okay, sawa sawa. Wa dini.
Huyu mtu alikuwaga sijui ni fulani kwenye ukoo wetu, alikuwa anatumia Biblia.
Mm.
Ndio maana ulikabidhiwaga huyu mtu ni mtu alikuwaga ni mtu mmoja mkubwa, kama anasema alikuwaga ni mtu kwetu, alikuwaga ni padri.
Mm. Okay.
Alikuwaga ni padri kwao. Sema huyu mtu alikuwaga na maono fulani, alikuwa na nguvu fulani zamani, miaka mingi. Huyo bibi sasa hivi ana miaka ni 100.
Mm.
Huyu bibi yangu ana miaka 100.
Ana miaka 100. Mhm.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Uweza kawa na miaka 100 tena na zaidi. Kwenye miaka 100 labda na 4 na 3 ndio umri wake, na umri mrefu sana huyo bibi yangu.
Mm.
Ndio umri wake tuseme huko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo akasema nikiwa mtoto huyo padri enzi hizo ni sijui ni sehemu gani, alisema sijui ni wapi walikuwa, sijui ni sehemu moja hivi Songea, kama sehemu inaitwa Paramio.
Mm. Mm.
Sijui zamani miaka mingi anasema wakiwa watoto. Sijui umeelewa.
Mhm.
Kwa hiyo mtu alikuwa ni ndugu yao, alikuwa na nguvu fulani na maono fulani.
Mm.
Sasa yule alikufa lakini aliacha nguvu fulani. Ile nguvu ndio ipo kwako.
Okay.
Na ndio maana wewe ni Muislamu lakini unaona kama muda mwingine kama kwa nini unapenda sana ukifunua mfano Biblia kule kwenye kule nikwambia kwenye Agano la Kale kule, ukifungua maandishi ukisoma, hata mtu yote ukimwambia soma, yule mtu hata kama alikuwa anaumwa mbona anapona, hujui kwa sababu gani?
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kujua maana sasa. Yaani pale ndo nilianza kujua na yenyewe siku yenyewe ni hapa juzi.
Maana. Okay. Juzi.
Ni juzi tu hapa. Kwa hiyo ndo nikajua aha, kumbe akanielewesha akasema sisi hatuna uganga kwetu.
Mm. Mm. Okay.
Hatuna kitu chochote, ila ilitokana na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na sisi ni kwetu ni wasafi.
Mm.
Yaani toka ule mtu alikuwa ni padri, alishakufa miaka mingi. Ile hali ilikuwepo. Ile hali ilikuwa kama imekabidhi ile roho, kama ilitoka. Bado ule mtu kufa, ile roho ilienda kwa bibi.
Mm.
Bibi yako alikabidhi hata kama vyovyote vile. Unaona bibi yako alikuwa anasoma muda wote ile Biblia.
Mm. Mm.
Alikuwa anasoma muda wote.
Na muda wake wote. Hata kimpa mtu dawa nakwambia nimekupa hii majani haya ni Mwenyezi Mungu kayaumba haya majani.
Mm.
Haya majani nakupa kanywe tu, kama kwenye chai nenda kanywe.
Mm.
Lakini usisahau kumuomba Mungu. Tembelea Biblia nenda kasome. Hizi miali hizi miti Mungu aliiumba.
Mm.
Kwa hiyo tunaifanya kama kwenye chakula, hatuigeuzi kwenye dawa kuiharibu chochote, hapana.
Mm.
Ndo anasema ilikuwa hivyo, ulikuwa ushuhudi. Nikamwambia kweli nakumbuka, nakumbuka kweli bibi alikuwa anampa mtu naumwa, anachukua kimajani, hii ni dawa.
Mm.
Anakupa simu, umeona hii dawa, hata siku nyingi ukiumwa, chukua hii dawa inaponyesha kitu fulani.
Yeah.
Sana sana mimi nilikuwa natembea naye sana polini, ananipeleka polini.
Okay.
Hii dawa ni hivi ni hivi ni hivi toka nikiwa mdogo.
Mm.
Hivi na hivi. Nikamwambia bibi nimekumbuka. Nakumbuka kila kitu. Akasema sasa ipo hivyo.
Yeah.
Nikasema hata hii hali nishai kuikataa, mimi ni Muislamu, kwa nini hali kama napenda sana kusoma? Akasema lakini kama naipenda kwa sababu ninachokikuta kule kipo kwenye Qur'ani pia. Yaani wale watu ambao nasoma inanilengesha zile nani zile kwenye maandiko ipo kule kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema nilikuwa naichukiaga sana hali mimi ni Muislamu afu kwa nini hii hali, lakini baadaye niliona kama kuna muda mwingine pia namkosea kwa sababu maandiko yale ni pia na Mungu na watu na hadithi ndo zile zile za zipo hata kwenye kunani kule ndo zile zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliona hamna shida.
Mm. Wakina Ibrahim ndo wale wale kwenye Uislamu na Kristo, wakina Daudi, wanabadilisha tu majina.
Ndo wale wale kila kitu ndo kile kile. Ehe. Ehe.
Jina hili litaonekana la Kiislamu lakini la Kristo, lakini wote ni wale wale.
Kwa akaniambia sasa basi akaniambia afu wewe unatupaga hata kile kitabu unakitupaga na kweli inatokeaga.
Mm.
Yaani nasema hii sio dini yangu. Na yaani hivyo. Anasema si unafanya hivyo unafanya makosa.
Mm. Mm.
Ile ipo katika mila yako, yani kitu chako wewe. Sisi ndio maana nimekwambia, sio waganga wala sio chochote, ila tuna maisha yetu huko nyuma, tuna maisha yetu sisi.
Mm. Mm. Mm.
Tuna utamaduni wetu, maisha yetu ambayo tumetoka. Mimi ndio maana mimi na utamaduni wangu nimekusimulia. Kwa hali nisimulia nilimuelewa vizuri na nikakubali.
Mm.
Akasema sasa hamna shida.
Mm.
Akasema sasa haina shida kwa sababu mimi ni Mkristo, mimi naendana na chochote ninachokifanya naenda nafunga.
Mm.
Huwa nafunga. Kaambia ha, akasema nafunga siku hizi 3.
Tatu. Mm.
Na wewe funga.
Mhm.
Kaambia sawa bibi, nikafunga.
Mm.
Siku hiyo mashuka tayari nishatayarisha, nguo nyeupe zile nishatayarisha kila kitu.
Mm.
Akaenda polini. Na ikumbuka ile dawa niliyokuwa nayoingizia siku ile moto kwenye kichwa, niliikumbuka siku ile.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Alichuma dawa ile ile. Na akaniambia mimi unajua umri wangu umeshakuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Umeona huu mti? Nikamwambia nimeona vizuri. Utakuwa kwenye kumbukumbu zako huufahamu. Ila leo uangalie vizuri umeona maana yake ni hii.
Mm.
Kwa hata kuna binadamu ipo siku itatokea uende ukamsaidia.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Akachuma ile dawa, akachuma, akaomba sana mwenyewe, akawa anamuomba Mungu, akaomba sana, akaomba, akasema dawa Mungu sijui nini na nini uliitoa wewe, mimi uliumba wewe.
Mm. Mm.
Akaomba maombi sana yule bibi akaomba.
Mm.
Akasema japo mimi siruhusiwi tena kumvika lakini namvika kwa sababu ndivyo ilivyo, kwa sababu niliona hii hali.
Mm. Mm. Okay.
Akanivika, akachukua nini, akanivika.
Mhm.
Yeye akawa amechukua tu Biblia yake. Nakumbuka hata yule bibi kule alichukua Biblia kule mlimani, nakumbuka siku ile.
Yeah.
Akaniweka ile dawa vile, akawa anaomba, anaweka, amenyosha mikono yake anaomba, akaomba kwa muda mrefu, kila kitu.
Mm.
Akasema sasa nguvu yako imerudi. Upo sawa.
Wakakwambia hivyo.
Ilitoka na haikutoka yote.
Mm. Mm.
Ilikuwepo, ndio maana ulikuwa unalindwa. Hata alivyochukua nywele bado hawakukuweza, lakini kuna nguvu pia walikuweza.
Mm.
Walikutuliza ukawa huwezi na kuomba chochote, hata kuswali huwezi kuswali chochote kile.
Mm.
Ulikuwa una dua, kwa hiyo ulikuwa so wewe. Na yule mtu walikokwenda yule kwa mganga ndo waliambiwa vile.
Mm. Okay.
Waliambiwa vile kwamba lazima ufanyaje?
Vile. Mm. Mm.
Lazima ufanye hivyo, atakata makali ya kuamka usiku na kuswali huyu.
Mm.
Bila hivyo hatutofanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo alichukua ile nywele ilikuwa ni nguvu. Bibi akasema hivi, unakumbuka kwenye kitabu fulani nataka ukasome hichi kitabu, kamtafute mtu mmoja anaitwa Samsoni kwenye Biblia.
Mm. Mm. Samson kwenye Biblia.
Ndio. Ndio.
Ehe, endelea. Ehe.
Yeah. Anaitwa Samsoni kwenye Biblia.
Ukamtafute mtu mmoja anaitwa Samson kwenye Biblia.
Na kwa sababu mimi nina Biblia, nikipata muda nikumbushe nikuonyeshe. Labda uende hujawahi kufungua hiyo sehemu.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akasema nitakuonyesha tukishapumzika kesho. Kweli alifungua akasema soma hapa mpaka hapa.
Mm.
Akasema umeelewa nini? Nikasema Samson alichukuliwa nywele na nani? Na Delila.
Mm.
Anaitwa nani huyo mwanamke? Nikamwambia Delila. Nani tena?
Mm.
Delila. Akasema ha. Sasa wewe ndo maana kuna siku ulipokuwa unapewa ulipewa katika nywele hapa kwenye utosi. Na ndo maana ulitoa nywele zako kwenye utosi, ulichukuliwa nguvu.
Mm.
Ah, okay.
Akasema tunarudi kule kumeelewa maana, nikaambia ndio.
Mm.
Kila mtu ana nguvu. Sasa we nguvu yako inaanzia na nywele.
Kuna nywele.
Sasa we hawakukumaliza ila walichukua baadhi ya ufahamu fulani.
Okay. Mm. Okay.
Ndio maana akasema ndio maana ulivyosoma hapa kwa Samsoni hapa. Umeona alifanya nini? Alitekwa ufahamu.
Mm.
Ehe, na wewe ulitekwa ufahamu, nguvu zako zinani kidogo, na wewe ndio kitu alichokifanya.
Mm.
Kwa hiyo nilimuelewa bibi, nikamuelewa vizuri.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Ya akasema wewe ndo iko hivyo, lakini sasa hivi kila kitu kimefanyaje?
Mm.
Kimerudi na huko vizuri.
Sawa sawa.
Sasa mapambano yanaendelea na sasa hivi hakuna kitu.
Mm.
Kila atake, unajua yeye atake, kila anayekufanyia ubana yeye mwenyewe, kama mtu alikuwa anakuua anakufa mwenyewe.
Mm.
Lolote linatokea. Na ndio maana huyu kafanya mengi na dua kule zimefanyika, lakini huyu mtu huyu pia kutokana anapata kichaa mwenyewe, anaokota makopo ule mtu ule bibi ana stage mbaya, sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia.
Yo, it's me once again. Don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to defend this different and your when it's proven.
Juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.